Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, matumizi ya tumbako yamepungua lakini bado kuna hatari, lasema shirika la afya ulimwenguni WHO. Rwanda yaanzisha viza maalum ya kuchochea wahamiaji wenye ujuzi. Na mashinani leo tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, tunakutana na mama mchuuzi katika soko lililokarabatiwa na MONUSCO. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 31 Mei mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Leo ni siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani ambapo shirika la afya ulimwenguni WHO linasema matumizi ya tumbaku yamepungua. Siraj Kalyango na taarifa kamili.
Leo ni siku ya kupinga matumizi ya tumbaku duniani ambapo shirika la afya ulimwenguni WHO linasema matumizi ya tumbaku yamepungua. Kupitia ripoti yake iliyotolewa leo, WHO inasema matumizi hayo yamepungua kutoka asilimia 27 mwaka 2000 hadi asilimia 20 mwaka 2015. Mathalan, idadi ya wanaume wenye umri wa miaka 15 wanaotumia tumbaku imepungua kutoka asilimia 43 mwaka 2000 hadi asilimia 34 mwaka 2015. Hali kadhalika kwa wanawake ni kutoka asilimia 11 mwaka 2000 hadi asilimia 6 mwaka 2015. Hata hivyo, WHO inasema kupungua huko hakutoshelezi kufikia lengo linalotakiwa la kuepusha watumiaji wa tumbaku kupata magonjwa ya moyo na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. WHO inasema bado kuna tishio kwa kuwa watu wengi hawafahamu uhusiano kati ya kuvuta tumbaku na magonjwa ya moyo. Mfano, nchini China, utafiti uliofanyika umebaini kuwa asilimia 60 ya idadi ya watu nchini humo hawafahamu iwapo matumizi ya tumbaku husababisha magonjwa ya moyo. Mkurugenzi wa WHO anayehusika na magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCDs, Dr. Douglas Bettcher anafafanua.
There's both a threat and a promise. And to maximize the promise, ends more specifically, we need to regulate them.
Kuna vyote, tishio na matumaini. Ili kuona matumaini, inafaa kuweka masharti. Wakati tukichambua ripoti hii, tunakiri kuwa vifaa vinavyoitwa N vina sumu ndogo kuliko bidhaa za tumbaku asilia.
We accept and analyze in the report here that ends contain less toxins than traditional tobacco products, but we can't yet prove that they are good instruments for cessation.
Hatuwezi kuhakikisha kama ni chombo mwafaka kwa kuacha kabisa. Na pia tunaogopa kuwa watoto wanaweza wakashawishika na kuanza kutumia vyote viwili.
And we're worried also about initiation by youth and also double use of these products.
Hata hivyo, amesema
The scale of tobacco's devastation of human health is shocking, but the good news is that many tobacco-related deaths are preventable, and we know exactly
Kiwango cha athari za afya ya binadamu itokanayo na matumizi ya tumbako kinatisha, lakini habari njema ni kuwa vifo vingi vinavyotokana na matumizi ya tumbako vinazuilika na tunaelewa fika kipi cha kufanya.
exactly what needs to be done.
Zaidi ya watu milioni 17.9 hufariki dunia kila mwaka kutokana na matumizi ya tumbaku.
Mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa yamekubaliana kuanzisha mkakati maalum wa pamoja utakaosaidia kudhibiti athari za kiafya zinazosababishwa na mazingira duni. Patrick Newman na ripoti kamili.
Makubaliano hayo mapya yaliyoridhiwa mjini Geneva, Uswisi, kati ya mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus na katibu mkuu wa WMO Dr. Petteri Taalas yatajikita katika kukuza uelewa kwa undani jinsi ya kutatua changamoto hizo za kiafya zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi ya muda mrefu. Mathalani, yatatoa kipaumbele katika ufuatiliaji wa athari za kiafya zitokanazo na mazingira kama vile mionzi mikali ya jua aina ya UV, hewa chafu pamoja na maji yasiyo safi na salama. Dr. Taalas amesema utafiti umebaini kuwa kimbunga Maria kilichopiga Puerto Rico na kusababisha vifo vya watu 64 kinahusishwa pia na vifo vingine vya watu 4645 vilivyosababisha na ukosefu wa huduma za afya, kukatika kwa umeme na uharibifu wa miundombinu mingine. Naye Dr. Tedros amesema kila mwaka zaidi ya watu milioni 12 hupoteza maisha kutokana na kutumia maji machafu, kuvuta hewa chafu na kemikali mbalimbali hewani.
Punde ni mashinani na leo tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tunakutana na mama ambaye ni mchuuzi katika soko lililokarabatiwa na MONUSCO nchini humo.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinye.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Uhamiaji barani Afrika unaweza kuchochea ukuaji wa uchumi endelevu na kuleta mabadiliko stahili ya kiuchumi kwa nchi husika iwapo kutakuwepo na mifumo bora ya kisera kuhusu uhamiaji. John Kibego na ripoti kamili.
Kamati ya maendeleo ya biashara ya Umoja wa Mataifa UNCTAD imesema hayo leo kwenye ripoti yake ya maendeleo barani Afrika, ikiangazia zaidi marekebisho ya mfumo wa uhamiaji ili uwe na manufaa. Ripoti hiyo pamoja na kuonyesha kuwa Waafrika sio tu wanakimbilia Ulaya bali pia wanahamia nchi nyingine za Afrika, imetaja pia mafanikio ya uhamiaji wa ndani ya Afrika yaliyochochewa na mifumo bora iliyowekwa na nchi za Afrika. Mifano hiyo ni mingi, lakini Jane Muthumbi, afisa wa UNCTAD huko Geneva, Uswisi, amezungumza na idhaa hii na kutaja baadhi.
Nchi ya Rwanda imechukua hatua mbili. Imeanzisha visa inayoruhusu wahamiaji wenye ujuzi wakati kama wajenzi, na visa yenyewe inaitwa H4, na imerahisisha wahamiaji kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaotafuta kazi katika sekta za ujenzi. Hatua nyingine ambayo nchi ya Rwanda imechukua ni kufuta malipo ya vibali vya kazi kwa raia kutoka nchi ya Kenya, na imerahisisha wahamiaji kutoka Kenya. Na katika ripoti tunaonyesha kuwa Wakenya haswa vijana wenye ujuzi katika teknolojia kwa mfano, wamehamia nchi ya Rwanda na wamesaidia kustawisha sekta ya teknolojia nchini ya Rwanda.
Ripoti hii inayoonyesha kuwa Afrika sasa nalo ni eneo ambako wahamiaji kutoka mabara mengine wanahamia, ina lengo la kusaidia kuimarisha msimamo wa Afrika katika makubaliano ya kimataifa ya uhamiaji yanayotarajiwa kupitishwa mwezi Disemba mwaka huu huko Marrakesh, Morocco.
Na sasa ni mashinani ambapo leo tunaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tunakutana na Kavira Janet ambaye ni mchuuzi katika soko lililokarabatiwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo MONUSCO.
Avai soko tulikuwa na tunauzishiaka chini, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu na tunawashukuru nye benye walitujengea soko, tunawashukuru vile. Na hii kazi njo yenyewe inanikulishaka, inasomesha watoto na inanilipiaka nyumba.
Naam, kwa maoni hayo ndipo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.